200. It is not under, hata afadhali CDF, it was something you can explain, or GAF ile ya kina mama, something you can understand. Huyu ni mnyama aina gani huyu? Ninasema huyu upepo, aina hii ya upepo itatolewa kwa maombi. Are we together? Mnanisikia? Kama unanisikia nipatie kidole hii ya Salvation Army. So mimi naomba tu wananchi tusifadhaike, watakuja na njia nyingi zaidi in order to soften the ground. Wanataka kutumia jina langu. Mheshimiwa Eugene, ndugu yangu, I cannot be as white as that. I'm only just a sinner saved by grace. Mimi ni mkosaji kabisa, but saved by grace. I cannot be, wengine wanasema mweupe kama pamba. I can't be. I'm a human being. But I know that this country right now needs intervention from on high. Kama you are a believer like me, the time to even put into effect your faith. Mhubiri ametuambia how we can increase imani yetu iongezeke. And you know, if you have strong enough faith, unaweza kusema, Yesu alisema that mountain itoke, ihame, and it can. So I can understand the problem in this country right now. And not just in the country, by the way, even in the region, our democracy is under serious test. So we have a katiba. Hiyo katiba hiyo ndio inatupa uhuru wa kuabudu hapa. Mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kuabudu bila kuchokozwa. So I want to assure Kenyans, mimi, I cannot contemplate. They use my name and I'm just a sinner saved by grace. Ati iwasaidie. I want to tell Kenyans, hawa watu wameenda beyond kusaidika. Lazima waombewe huyo shetani aina hiyo atoke, so that this country inaweza kupumua. Jana, kesho mahakama nadhani itapeana direction juu ya vile huyu inspector generali wa kiwango cha pili, huyu bwana Eliud Lagat, mambo yake yako kotini. Wakili Njiru tumewaamurisha hawa, you are getting directions, Senator Maanzo, because we believe it is not a matter ya kuchezea, and therefore Bishop Dio, we bring this matter to you because there's a weeping Kenyan family in Homa Bay. There are many other weeping families. Bwana Kindiki anatoka huko upande wa kwetu ndio, but he was the presiding minister when Gen Zs were killed. Yaani mimi niende nisikilize maneno ya Kindiki? Kwanza afadhali Ruto alijaribu kuomba msamaha ambao ulikataliwa mbali na vijana. Sasa msamaha huyo, it cannot be just msamaha tu kiholela. Wewe Kindiki kwanza ungeomba msamaha because you are the minister for the interior when Gen Zs were killed. Tuanze hapo, tuwe waangwana. Tuwe waangwana kuomba msamaha na kusema tena Ojwang ameuawa, omba tena msamaha because wewe ni deputy president wa half term. Si ni wa half term, wa one term. Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hivyo wawache kutumia jina langu, wajue hata Ruto mwenyewe, God willing. I'm saying God willing. Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka. So, yeye mwenyewe anajua, because unajua unaweza ukahisi kwa roho yako, anahisi, he knows it. If we are going to make this country a democracy, President William Ruto knows that I will be in the ballot against him. So the rest of it is irrelevant. Watu waweze kurukaruka juu chini. The rest of it, I have no problem with Kindiki Kithure, ni kijana yetu. In fact, huko kwa Tharaka nimwite ntakaya kwa.
Kijana yangu. Nitaka. But this thing, I have no problem with Kindiki. I have a problem with William Ruto, who has misled in terms of the leadership of this country, who has to lose in a democratic manner. And that is our pledge as the united opposition. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. This is why next week tunakumbuka vile vijana waliuawa. In 2023, mimi nilikuwa kwa mtaa na huyu bwana, huyu waziri huyu. I don't know how he escaped being killed in Mathare. Aliniwacha nikikufa ndani ya kwa gari na tear gas. Yeye akaponyoka. That day Raila karibu auawe Pipeline. Mimi nashangaa Raila anafanya kama anajali mambo ya watoto. Why should he be in bed with these people? I really get surprised. Na nilimuuliza Mheshimiwa Raila, kama sasa 2013 mimi na wewe na Eugene na Martha karibu tuuawe, mbona wakati huo hatukuenda kufanya kusema 2013? Because what they did kuniuliza mimi niwe co-chair na Kimani Ichung'wah kufanya mambo turekebishe angalau tuone vile uchaguzi ujao hautakuwa wa aina hii. Huku niambia wakati huo tufanye broad based. Sasa 2024, because Raila alisema aliona jamaa huyu Ruto karibu apeane serikali kwa majeshi, si angepeana 2023?